Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tueleza njia ambazo tumeelezwa na Al-Quran Al-Karim tupate kuzifuata ili kuwalea watoto wetu malezi yaliyo mema, na ningekushauri na kupawasia, jaribu usome Suratu Yusuf kwa jumla, utapata njia ambazo kwamba zimezowekwa na Al-Quran namna ya kuwalea watoto. Moja katika lile lililowekwa ili tupate kuwalea watoto malezi mazuri ni baba awe na ilaka ya karibu na mwanaye. Baba awe kila wakati yuko na mwanaye, bimaana ya kwamba itakapotokea tatizo kwa yule mtoto au mtoto atakapopatwa na shida au atakapopatwa mtihani, ima baba atamuona yule mtoto mabadiliko ya malezi ambayo kwamba aliyompa, ama mtoto atakuja kumweleza baba, kwa kuwa ilaka yao ni ilaka ambayo kwamba ni mzuri, ukaribu wao ni ukaribu ambao ni mzuri. Tunapata mafunzo kutoka Nabii Allah Yusuf na Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Mtoto alipopatwa na baadhi ya ndoto, akawa ilaka yake ni mzuri kwa babake, akawa ni moja kwa moja amweleza baba kile ambacho kwamba kilichomfikia. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Akawa mtoto amweleza babake ndoto aliyoiona kwamba ameona nyota 12 na jua na mwezi zote zinamsujudia. Sasa hapo utapata mwana ilaka aliyokuwa nayo baba yake ikapelekea yale aliyoyaona aweze kumweleza baba, na baba akampa mwongozo wa kuhifadhi ilaka kama ile. Almuhimu, mahalu shahid ni kwamba ilaka yako kama mzazi, ukaribu wako kama mzazi na mwanao uwe ni ukaribu ulio mwema, ukaribu ulio mzuri, ili ujue tatizo la mwanao, au mwana akipatwa na tatizo ajue kuweza kukukabili na kukueleza. Hapa pataendelea, hapo ndipo patapatikaniwa malezi ya kumlea mtoto kwa hali iliyo mzuri. Lakini ikiwa ilaka yetu ni leo tulionayo, baba yuko mbali na mwanaye, mwana yuko mbali na babake, mwana akimwona baba yoingia yuakimbia, yuatamani ukae kazini usiingie nyumbani, kwa sababu ya ukali ulionao na hasira ulizonazo, itabaki nyumba kuharibika na mwana kutopata malezi yaliyo bora kupitia wewe mzazi kumwepuka mwana kama yule. Tujaribu kukaa karibu na watoto wetu kama Yusuf alivyokaa na baba yake mpaka akamwambia inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Raaituhum, takriru lfi'li taukidan, kwa kutilia nguvu. Raaitu, kisha ikaletwa raaituhum. Si mahali pa kueleza haya, ila twaeleza kwamba ilaka yako na mtoto wako iwe mzuri. Sadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan. Assalamu alaykum wa afu minkum.